Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Na tuache yote kwanza, bilioni 21 za Yanga leo na SportPesa imekaje kwenye mpira wetu? Juzi Simba tumeona bilioni 20 na Betway, leo SportPesa. Hizi bei kampuni za betting zinaendelea kuweka mizigo ya maana kweli kwenye ligi yetu.
Mkataba wa Simba na Betway tuweke kando, lakini mkataba wa leo wa SportPesa na Yanga ni kutoana tongo kwenye upofu.
Na Yanga Kutoana
Tongo kwenye upofu ni mkataba wa kutoana tongo kwenye upofu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Imewekwa hapa bilioni 21.7, ukigawanya kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 7.
Ndio.
Bajeti ya hivi vilabu vyetu kwenye bajeti zao ambazo ndani yake zinazalisha nakisi, maanake mapungufu ya bajeti inafika takriban bilioni 24.
Milioni.
Bilioni 24 ukitoa bilioni 7, nadhani unaona namna gani umekuwa ni mkataba rafiki. Lakini mkataba huu nimesema ni kutoana tongo kwenye upofu kwa sababu moja. Huu ni mkataba ambao Yanga na SportPesa wameambukizana mafanikio, wamekuwa na mkataba kwa miaka 8. Kwa hiyo hii nguvu ya Yanga Africans ndani ya miaka 8, maana yake nyuma kuna siri ya SportPesa wamekuwa wakishiriki hata kuweka ufanisi kwa timu. Transformation iko sehemu ya mkataba wa SportPesa. Sasa ukitazama ndani unajua kwamba mkataba wa Yanga na SportPesa ni wa kuambukizana mafanikio vile vile, wanatoana tongo kwenye upofu, wanaambukizana mafanikio. Lakini kwenye eneo gani? Tukirudi ndani, yametajwa mambo hapa. Kumbe hawa ndio walihusika hata La Liga kuwaleta, kwa sababu wao wakati ule ndio wako chini ya Sevilla. Unaona, wakati Sevilla wanakuja hapa, tutakumbuka sote, kumbe walikuwa wameshiriki wale.
Kwenye ile
Lakini unaona ni mkataba wa namna fulani. Lakini kubwa lingine ambalo nimepata mashiko kwao leo, wametufundisha kitu. Wote wenye pua tumepata kunusa harufu, tumepata kunusa harufu.
Wenye pua Harufu gani hiyo Mkalaboko tumenusa?
Tumenusa harufu ya malengo, changamoto na mafanikio ya pamoja kupitia mkataba ule. Kila mtu kapata historia, klabu imetoka wapi, timu hii imefikishwa wapi na SportPesa, SportPesa walianza vipi na timu imefikia wapi. Kwa hiyo kumekuwa kuna uwazi sana wa mwenendo wa huu mkataba ambao hata mtoto mdogo ukimuuliza anajua mgawanyo wa hii bilioni 21.7 itakuwaje, kwamba kumbe kwa mwaka ni bilioni 7, miaka 3 ndio bilioni 20. Kwa hiyo unagundua nilicho mnachosema tayari kwamba ni mkataba wa kutoana tongo kwenye upofu.
Mkaraboko bana, kuna sauti inasikika sasa hizi kwenye redio, alafu sijaona, ukiangalia vizuri kwa mtandao tujaona clip ya Yasmini live, wengi tunasikia sauti yake inatapakaa kuhusu swala zima la Clement Francis Mzize linaloendelea nchini peke yake.
Yasmin Razak kwa Mzize amepewa mfupa, anang'ang'ania stiki, anang'ang'ania stiki.
Ndio. Amepewa mfupa na ng'ang'ania. Ndio.
Ni kwa nini?
Kwa sababu moja, Yasmin Razak, Mzize na Young Africans wana mkataba mmoja tu. Mzize ana mkataba miaka 2 na Young Africans. Yasmin Razak ni meneja wa Mzize. Kwa hiyo mkataba wowote wa maslahi ya mchezaji huyu lazima Young Africans wawe wanufaika na Mzize. Mkataba wowote utakaokuja upande mmoja hunufaiki sana, lazima mkae kwa maridhiano. Ofa zinapokuja kwenye klabu kwa mchezaji mwenye status kama hii, hata akipokea management yake lazima wakakae na klabu.
Ya Clement
Bahati nzuri au mbaya, kuna ofa ilitoka Al Masry ilifika Young Africans ikafika na kwa Yasmin Razak kwa upande wa Mzize. Katika kuijadili Yanga waliiona sio reasonably, haijafikia thamani ambao wanadhani ipo kwa Mzize sasa.
ipo kwa Mzize, ndio.
Kwa ni bora wakasubiri na ofa zingine ambazo watu walisema wanamuulizia mchezaji. Sababu mchezaji anaweza kauliziwa kwa simu, anaweza kauliziwa kwa mawasiliano ya kawaida, kwa email, na pia ikaja mikataba mezani na ofa mbalimbali. Ofa ya Al Masry ilipokuja mezani, wao waliona ndio imekwisha, na Yasmin alivutiwa nayo. Baada ya kuona Yanga wanasema subiri, kuna ofa zinakuja na kuna watu wengine wanakuja na ofa, kwa heshima, hebu wasiliana na hao watu wanaleta ofa za namna hii. Yasmin Razak anapenda kuonewa huruma na umma, kama ilivyokuwa kwa Faisal. Anatoka mbele za hadhara anaanza kutangaza kwamba mchezaji huyu hataki kutoka. Lakini tujiulize, ofa ya kwanza ya Mzize ilikuwa ni dola 600,000. Ofa ya pili ya Mzize ni dola 900,000. Ofa ya tatu ya Mzize imekuja dola milioni 1.1. Sasa nani ambaye ana shida na mchezaji? Fasili yake Yasmin Razak haijui thamani ya Mzize. Huyu ni manager ambaye anaangalia asilimia 10 mchezaji akiuzwa, hata kama atauzwa 200,000, bila kujua thamani ya sasa Mzize amepata chochote, na ndio maana utagundua anasema Yanga wana roho mbaya.
Ile mradi yeye ameuzwa tu.
Yanga sio wana roho mbaya, Yanga wanataka maslahi kwa Mzize na maslahi hayana urafiki.
Lakini kiongozi, tuzungumze bana kwenye tunaanza na Fiston Kalala Mayele Salum Faisal Feitoto. Umesikia kulikuwa kuna vutani kuvute kutoka klabu ya Yanga. Inasemekana kwamba ndani ya uongozi wa Yanga kumekuwa na hawapendi kuwaruhusu wachezaji kuondoka nje. Ni cha kweli hicho kitu au ni nje au ni kwenye mitandao tu?
Faisal na Mzize vitu viwili tofauti. Faisal alikuwa na mkataba na Yanga, watu walitaka aachiwe bure. Yaani wewe tunakubaliana hapa tukuachie bure kwa sababu watu wanakupigia kelele. Ndio hawa wa Yasmin na mwenzake Fatma Karume, wote tunakumbuka. Na Faisal ni nusura ya rais wa nchi tu, Tena naye hakushinikiza, aliwaomba Yanga wamalizane. Lakini Faisal ndio huyo anayedaiwa bilioni 1 na Yanga kama atauzwa ndani ya nchi. Yanga kama atauzwa nje ya nchi wana asilimia 15. Niliwahi kusema mkataba huu watu wakapiga piga kelele, juzi nimesikia zakazakaza. Bilioni 1.1 Yanga Africans ukimtaka Faisal ndani ya nchi. Nao Yanga kwa sasa hivi soko walikuwa na demand kwa mchezaji kama Faisal. Hilo la kwanza. Lakini pili, tunarudi ndani, Mayele ilikuwa inatakiwa thamani kubwa. Huwezi kuwa na mfungaji bora wa msimu wa shirikisho umuuze kwa fedha ndogo. Angalia walivyosimama, ikapandisha thamani. Ni kama wanavyotaka kufanya kwa Mzize. Mchezaji mwenye thamani kubwa atanunuliwa kwa thamani. Yanga Africans sasa hivi wanao uwezo wa kukaa na mchezaji wa dola 600,000. Ekuwe ni dola 600,000. Kouma dola 500,000. Sasa wewe una uwezo wa kukaa na mchezaji wa dola 600,000. Yaani unamuuzaje dola 600,000? Si bora ubaki naye?
Ubariki naye
Ndio maana wanataka kumuuza kwa thamani kubwa. Ndicho ambacho Yanga Africa watu hawajui. Yanga wanao wachezaji wa dola 600,000. Kwa Almasi ilikuwa kama ni ofa ya dharau kwa Yanga kuwapa dola 600,000 wakati wao wamesajili mchezaji wa dola 600,000. Maana yake si bora abaki Mzize kwao. Kwa kama kweli Mzize anatakiwa ni zile klabu ambazo zitaleta ofa ambayo reasonably kwao itakuwa na faida na kwa mchezaji.
mchezaji.
Kwa hiyo ukiwaambia sasa hivi wapandishe mshahara wa Mzize hawashindwi. Wanao wachezaji wana mishahara mikubwa. Hiyo ndio eneo ambalo, lakini bahati mbaya inaonekana Yasmin Razaki hajui thamani ya Mzize. Baada ya Kae kutengeneza plan ya mchezaji ipande, yeye anataka wamuuze Mzize kama nyanya. Zitakuja kuniozea, ngoja tuuze haraka haraka. Sasa Mzize sio nyanya zitakuja kumuozea.
Lakini sasa mtu akikuuliza, je, ni wakati sahihi wa Clement Mzize kuondoka kuachana na mpira huu wa Tanzania kwenda nje?
Kwa maslahi ya Mzize na maslahi ya Young Africans, kama zinakuja ofa rafiki ni sahihi, kwa sababu sasa hivi ni energetic, anaweza akaenda kucheza kiushindani mbele. Akienda umri mkubwa mbele anaweza asiweze kuperform hicho na pengine akaenda kwa gharama ndogo, lakini wakati sahihi, kwa sababu wakati sahihi kwa Mzize, wakati sahihi pia kwa experience ya taifa. Hiyo Mzize ni mchezaji mzawa.
Mzungumza Ramadhan Shiza Kichuya aliwahi kutoka hapa akaenda nje ya nchi kama unakumbuka, lakini mambo yake hayakuwa mazuri, baadaye akarudi.
Nani umesema?
Ni Kichuya Shiza Ramadhan Kichuya wakati anatoka Simba kama unakumbuka vizuri.
Kichuya.
Watu wakanasema labda ameenda wakati ambao haukuwa sahihi yeye kuondoka. Huoni labda kama Clement alihitaji muda mwingine zaidi kuendelea?
Hapana, unajua kila mtu na nyakati zake na bahati na uwezo. Nafasi ya Kichuya, uwezo wake wakati ule huwezi kunasibisha na hiki ambacho tunakiona sasa. Kwa hivyo kwa sasa kama anapata nafasi mwacheni. Na uzuri anacheza ukanda. Unajua Mzize ni wanasema African Classic Player. Ni mchezaji wa daraja la Afrika. Ni wakati wake wa kwenda nje kucheza, kujaribu nafasi. Kwa hana muda mwingine zaidi ya huu. Kwa sababu ndio kipindi ambacho ana nguvu, anaweza kuwa mshindani mzuri. Mtu mwingine kakifeli haina maana mwingine atafeli. Kwa hiyo tumtazamie vema, aende kama anapata nafasi, lakini aende kwa maslahi ya klabu yake na hiyo management. Sio aende tu kwa sababu anatakiwa akacheze nje ya nchi. Mbona si hapa tuende nje ya nchi? Sababu hujapata.
Zuberi Mkalaboko, binafsi naomba nikutoe kidogo kwenye lengo la leo, lakini pia tumeshuhudia timu ya taifa Tanzania imekuwa ikifanya vizuri sana. Naomba utupe tathmini yako kwa udogo sana kulingana na mwenendo wa timu yetu ya taifa. Tumeshuhudia hapo awali ilikuwa ni vigumu sana timu ya taifa kuweza kusonga mbele hususan katika michuano mikubwa kama hii, lakini awamu hii tumeona kidogo iko tofauti. Tupe tathmini yako ukiwa kama ni miongoni mwa wachambuzi nguli katika nchi yetu ya Tanzania.
Timu yetu ya taifa imeimprove, imejengwa na wachezaji wana uzoefu, imejengwa na makocha ambaye wana uzoefu. Hawa makocha wetu wana uzoefu sana, lakini yako maeneo ambayo tuyarekebishe. Timu imeshinda, tumefurahi, lakini yako mapungufu, hatua zinazofuata tuyarekebishe. Unajua, ukitazama Taifa Stars inavyocheza ni sawa na mtu vyombo vya store kavipanga kwenye corridor. Namna kuli organize defense tuko chini, yani vyombo vya store umevipanga kwenye corridor. Ukifuatilia mechi zetu zote tulizocheza tunafikiwa kirahisi, wanasema proper final third entry inayofanywa na wapinzani wetu inatufikia. Sasa ni bahati tu wanakuwa hawapo clinical. Kama wanakuwa wapo clinical, maana yake inaweza kutupa wakati mgumu. Tunakwenda kwenye hatua ya robo, sio ni tactical game sana, na sisi lazima tuende kudeal na hizo tactical variations ambazo zitatufanya timu yetu iendane na mahitaji. Sasa makochi nafikiri wanaliona game pressing speed yetu ni nzuri, lakini game defending speed yetu sio nzuri.